Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ndugu yangu, nakukaribisha katika sehemu ya 11 ikiwa tunaendelea kukumbushana yale ambayo yanahusiana na mirathi katika Uislamu. Leo bimashiatillahi tutaanza kuangalia katika yale mafungu ambayo tuliyataja. Tuanze na fungu la kwanza na wale ambao wanaostahiki kupata fungu hilo, na fungu hilo ni fungu la nusu. Fungu la nusu ni fungu la watu watano. Fungu la nusu ni fungu la watu watano. Katika watu watano hawa, wahidun min adh-dhukuri, mmoja ni katika wanaume, wa arba'un min al-inathi, na wanne ni katika wanawake. Kwa hiyo wanawake wanne na mwanaume mmoja, watu watano hawa. Katika hawa watu watano, ukianza na mtu wa kwanza kabisa ambaye ni mwanaume, azauj, mume. Mume anastahiki kupata fungu la nusu, kama tutakavyorudi tena kuanza kutaja masharti yake, kwa nini anapata fungu la nusu. Kwa hiyo mtu wa kwanza ni mume ambaye anastahiki kupata fungu la nusu, na mtu wa pili ni bintu, ni binti wa marehemu. Amekufa mtu akaacha binti yake, huyu binti anastahiki kupata fungu la nusu. Watatu ni bintul ibni. Bintul ibni kwa maana binti wa mtoto wa kiume. Amekufa mtu akaacha binti wa mtoto wake wa kiume ambaye kwa lugha nyingine tutamuita mjukuu. Huyu anastahiki kupata fungu la nusu. Watatu ni al-ukhtu shaqiqa. Al-ukhtu ashaqiqa, dada baba mmoja mama mmoja. Dada baba mmoja mama mmoja anastahiki kupata fungu la nusu. Huyu ni watatu. Wanne, al-ukhtu liabi. Al-ukhtu liabi, kwa maana dada ambaye wamechangia baba mmoja, dada waliochangia baba mmoja, huyu anastahiki kupata fungu la nusu. Kwa hiyo tumesema wa kwanza kabisa ni albint azauju, ambao ni katika wanaume. Wa kwanza kabisa ni azauju, mume anastahiki kupata fungu la nusu. Wa pili ni albintu, binti wa marehemu anastahiki kupata fungu la nusu, na watatu ni bintu libni, kwa maana binti wa mtoto wa kiume ambaye huyu tunasema ni mjukuu. Mjukuu anastahiki kupata fungu la nusu. Wanne, al-ukhtu shaqiqa, al-ukhtu.